Kwanza sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo kwa sababu ni mchezo wetu muhimu, na kila mchezaji anatambua umuhimu wa mchezo na kila mchezaji yuko tayari kwa sababu ya kuipambania timu kupata pointi tatu.
Kama kuna swali, Kibwana ameshaeleza kwa ufupi sana. Kama kuna swali lolote kutoka kwenu, swali la kwanza.
Kibwana, Tabora imekuwa katili sana katika michezo ambayo imecheza na timu kutoka Dar es Salaam, na hii imetokea katika mchezo wenu wa kwanza, lakini pia katika mchezo na Azam na timu zinginezo. Hii inawapa ugumu gani, ugumu kiasi gani kwenu nyinyi katika kupata matokeo siku ya kesho?
Kwanza sisi kama wachezaji tunatambua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Tabora ana timu nzuri, lakini sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo na tutafuata maelekezo ya mwalimu na imani tutapata ushindi. Tumekuja kutafuta pointi tatu muhimu.
Tangu ambapo mmeanza kucheza chini ya mwalimu mpya Himid, mmekuwa mkicheza mpira wa chini sana na wa kasi. Mnakuja kucheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao hamkuwahi ku experience kwa kipindi kirefu. Pengine mmejiandaaje mentality na kimbinu kukabiliana na uwanja wa namna hiyo?
Sisi kama wachezaji lazima uelewe akili yako, lazima uiseti akili yako kwa ajili ya mchezo, na pia kila mchezo una mbinu zake kutoka kwa mwalimu wetu. Tutasikiliza maelekezo ya mwalimu wetu na imani tumekuja kutafuta ushindi, tutapata inshallah.
Nafikiri maswali yameisha. Kibwana, tunaomba tu uzungumze na mashabiki wa Young Africans kuelekea kesho, waite.
Kwanza tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu kwa kujitokeza kwa wingi kutupokea. Tunawaomba kesho waje wajaze uwanja kwa wingi, kwa sababu sisi bila wao si kitu. Kwa hiyo na imani wakijaza uwanja tutapata matokeo mazuri. Sisi na wao ni kitu kimoja.
Asante sana.